Ripoti hapa katika kituo cha afya cha Muriet kilichopo katika jiji la Arusha, ambapo hapa ndipo walipo watoto watatu waliojeruhiwa kutokana na ajali ya gari ya shule ya Gati Memorial ambayo ilitokea katika eneo la Dampo kwenye kata ya Sinoni katika jiji la Arusha na kuweza kusababisha vifo vya wanafunzi 7. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na mwanafunzi aliyenusurika kwenye ajali hiyo, ambapo amesema kwamba dereva huyo aliambiwa asipite katika eneo hilo, lakini alikaidi huku akiwa anacheka na baadaye kuamua kupita, ndipo gari hiyo ilipoanza kusombwa na maji na kuweza kuangukiwa na kuweza kuanguka katika mto huo na kuweza kusababisha vifo hivyo pamoja na majeruhi.
Ambapo tuweze kupita. Mwalimu akamuuliza anko, anko hapo tutapita? Anko akacheka alafu akapita. Alipopita gari likaanza kuyumba likatupeleka, likatugeuza likatupeleka hadi nyuma. Tugeuza, ikafika sehemu ikajigongeza kwenye daraja alafu ikapasuka vioo.
Nyinyi mkatokaje sasa?
Ilipopasuka vioo, vioo vya huku pembeni na cha kule nyuma, huyo mmoja alikuwa huko kwenye kioo cha pembeni akaenda kule mbele ambapo maji yalikuwa tayari yameshajaa. Ameenda kule mbele. Huyo mtoto ambaye nilikaa pembeni naye ni mdogo, yuko chekechea na kakake yuko pembeni yake. Kakake akaenda nje akatoka mwenyewe akapanda kwenye hilo daraja, mimi nikabaki na mtoto. Nikataka kumbeba nikashindwa, nikatoka. Nilipotoka akamwambia huyo mtoto, mdogo wako yuko ndani. Akaambia anko amchukue mtoto. Anko anataka mtoe hivi. Anko anataka mtoe, amemshikilia mkono anataka mpandishe. Watu walivyokuwa wanajaa, anko akakimbia.
Mm.
Akakimbia alafu akafika sehemu baba akamshika akamrudisha.
Wewe ulitokaje mtoto na labda watoto wengine uliona wakielea na maji au ulionaje?
Mimi hapa nilitoka, yeye mtoto mdogo wakati nilikuwa nataka nimbebe nitoke naye, nikashindwa, nikatupa begi langu na bwa langu la maji afu nikatoka akanishikilia nikapandisha juu. Kakake huyo mtoto akaingia ndani ya gari, akamshika mdogo wake anampa anko. Anko akaona watu wanajaa akamwachilia mtoto akaingia ndani ya gari, alafu akakimbia.
Poleni sana.
Mi nikatoka, anko akanichukua akanipandisha pale juu ya daraja, mdogo wangu alikuwa amekaa mbele. Na miaka 10 nasoma darasa la 5. Kwanza yeye akaja akaniokoa mimi, huyo na huyo Glory.
Au wengine je?
Hao wengine walibakia ndani ya gari, wengine walivutwa na maji.
Pole.